Umma sio huo watolewa kwamba kwa mkataba kamati ilivyoona Feisal mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo paa ya pili inachoonyesha pande zinazohusika na kesi Jumatatu zitapewa uamuzi kamili. Sasa hapo kipi hakijaeleweka?
Kwa hiyo hizo pande zote mbili zishapewa uamuzi tayari,
Zishapewa. Ndio maana wewe kama mwandishi fanya development story, watafute wanaohusika, baada ya kupata uamuzi wanafanya nini. Nafikiri ndio habari hiyo unataka.
kwa sababu hilo swala ni la kijamii ambalo kila mmoja anataka kulifahamu.
Wewe hebu sikiliza, wewe umebezi kwenye hiyo taarifa. Nimekwambia para ya pili imesema nini kwenye hiyo taarifa?
Uamuzi kamili utatolewa kwa pande zote mbili siku ya Jumatatu tarehe 9.
Sasa hizo pande hazijatoa uamuzi, umezitafuta hazijatoa uamuzi.
Kama ingekuwa ni taarifa kuwapa wenyewe kimya kimya, si ingefaa kuliko kutoa taarifa ambazo zinafika kwa jamii, lakini jamii yenyewe haijui kitu gani ambacho kiko ndani.
Wewe sikiliza bana, wewe Israeli sikiliza, inapokuwepo kesi wanaohusika si ndio wanapewa kila kitu kinachohusiana na kesi? Na wewe kama unataka kujua nini kwenye kesi, wanataka kufanya nini baadaye uamuzi, unawatafuta wao.
Kwa sababu haya ambayo tunazungumza hata watu wanajiuliza huku kwamba swala Feisal limeishaje, kwa sababu amesema ni mchezaji wa Yanga. Kwa namna gani? Kwa sababu mkataba ulivunjwa.
Maishaje si mchezaji wa Yanga? Yaani wewe unataka yani TFF isemeje? Kwamba Feisal tumekuta kamba sasa nenda Yanga au?
Watu wanataka ufafanuzi, mkataba ambao uliuvunja pengine ulikuwa uko halali au sio halali. Sasa imetolewa tu kwamba ni mchezaji wa Yanga. Kivipi? Watu wataka kufahamu, pengine itakiwa kamati kutana na waandishi wa habari,
Wewe Israeli na wewe wasaidie wasikilizaji wako. Wewe unafanya vitu vya nani? Wewe hiyo statement umeielewaje? Kwamba kwa mkataba Feisal ni mchezaji wa Yanga. Sasa unauliza tena kitu gani?
Kwa sababu waandishi wa habari pia tulikuwa na maswali yetu ya kuuliza kuhusiana nao mchakato,
Sasa ungesema hivyo, una maswali ya kuuliza mwenyekiti wa kamati atakujibu kama una maswali.
lakini vipi kuna rumu ambayo wanahabari tutapata nafasi kuweza kuuliza maswali kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji?
Sema wewe sasa hicho msikiliza, wewe umekuja na kitu hicho kipya kwamba mnataka muulize maswali mwenyekiti. Sasa hilo ni jukumu letu sisi kumwambia mwenyekiti, media wanataka kujua kwa undani ya huo uamuzi uliowapa wahusika. Ingawa naona sijui kwa nini shida inakuwa wahusika muwaoni waliopewa uamuzi. Sisi tutamwambia mwenyekiti tumwandalie press ya jaji kama hiyo ndio hoja yako.
Maana tukimpigia simu pia hapokei sasa hivi.
Haya, mimi nipe robo sana kurudia wewe.
Baada ya mazungumzo kumalizika kati yangu na mkurugenzi wa sheria, masoko na habari kutoka pale TFF Boniface Wambura, sasa waandishi wa habari kama nusu saa baadaye, waandishi wa habari kutoka maeneo mbalimbali walinipigia simu wakiulizia kwamba ni kitu gani ambacho tumefikia mara baada ya dakika 15 kumalizika zile ambazo aliniahidi kwamba atanitafuta. Wengi wakawa wananiuliza, bwana, kilichoendelea ni nini mara baada ya kurushwa taarifa yake kupitia kituo cha EFM, na wanasemaje, anasemaje na nini hitimisho lake kuelekea kwenda kukutana waandishi wa habari na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji likoje hiyo? Basi mimi nikasema tuendelee kuwa na subira kwa sababu tumeshafikisha yale ambayo yalitakiwa yafikiwe, nao wameshapokea, hasa kwa mkurugenzi wa sheria, habari na masoko Boniface Wambura ni mwadilifu kabisa, ataweza kuyatengenezea mazingira kwa sababu kuna uhitaji mkubwa wa kupeleka hoja au kuuliza maswali kuhusiana na swala la Feisal Salum. Feisal Salum ni nini ambacho kimefikiwa? Maana yake ile taarifa ambayo ilitoka kwamba Feisal Salum amekuwa ni mchezaji wa Yanga kimkataba mpaka sasa hivi, lakini kuna maswali mengi ambayo kama wanahabari tunayo kuhusiana na hilo, kwa sababu kuna utata mkubwa. Moja kati ya utata ambao naweza kausema ni siku ambayo ilikuwa inatolewa kwa maana ya kesi yenyewe, siku ya kesi yenyewe. Kwa upande wa Feisal Salum tulizungumza nao, lakini upande wa Yanga tulizungumza nao, lakini kwenye upande wa kamati ambao mara baada ya kutoka upande zote mbili, kwa maana ya Yanga na upande wa Feisal Salum, wanasheria wake wakabakia kamati ya sheria, wao wakawa wamebakia kwenye kuhitimisha mambo yao. Lakini mara baada ya kutoka, kila mjumbe, mwenyekiti, kila mmoja hakutaka kuongea. Wengi walikimbia waandishi wa habari, wengi tukaanza kujiuliza ni nini ambacho kimewafanya kutoa ushirikiano mbele ya waandishi wa habari. Maswali yakawa ni mengi sana, kitu ambacho kilikuwa kimeleta utata mbele za watu wengi, na pengine wakajihisi kwamba pengine wakati huo hawakuwa na jambo la kuzungumza. Tukasema ngoja tuwasubiri kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Lakini mwisho wa siku Jumamosi ndipo ikatoka taarifa ya kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga kimkataba. Lakini watu kaanza kuhoji itakuwaje, na wengi walijua kwamba pengine kwa tarehe ambao waliandika kwenye barua hiyo kwamba itaenda kutakuwa na maamuzi rasmi yatatoka kwa sehemu zote mbili. Wakajua pengine kwa upande wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji basi watakutana na waandishi wa habari, na waandishi wa habari watapata nafasi ya kuuliza. Kumbe haikuwa hivyo. Ile barua ilikuwa katika hali fulani ya mtego ya kuto kuwaruhusu waandishi wa habari kwenda kuuliza maswali ambayo pengine watu wanasema kwamba pengine kwa upande wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ulikuwa na hofu juu ya kile kitu ambacho waandishi wa habari wangeenda kwenda kuuliza. Ikapita Jumatatu hiyo ambayo ilikuwa tarehe 9 ambayo alipanga kwamba ndio siku ambayo pande zote mbili itapata majibu ya nini kilitokea na kwa sababu gani, lakini mwisho wa siku ndivyo ambavyo kawa. Lakini mpaka kufikia tarehe 10 ndipo tukapata nafasi ya kumtafuta sasa mkurugenzi wa habari, sheria na masoko kutoka TFF Boniface Wambura, ambaye ni kitengo chake cha sheria, ili kuweza kufahamu kwa nini hawakuweza kutengeneza mazingira ya waandishi wa habari ambao ndio wenye jukumu la kuweza kuwafikishia Watanzania wengi habari, kujua nini ambacho kiko kimejificha ndani ya swala zima la Feisal Salum juu ya hukumu yake ambayo wengi wanasema kuna vitu vingi vimejificha ficha. Lakini ukienda kwa upande wa mwanasheria wa Feisal Salum ana imani na kamati. Kwa hiyo mwisho siku maswali yamekuwa ni mengi kwa baadhi ya watu, wengine wakiniuliza, wakinipigia simu, lakini mwisho siku kitu ambacho naweza kasema ni kwamba tusubiri pengine kwenye kamati ya sheria pengine watatoka sasa mara baada ya kumpigia simu na kuzungumza na mkurugenzi wa sheria na habari na masoko Boniface Wambura, ambaye aliahidi kama dakika 15 hivi, robo saa, kwamba angenirudia na kunipa taarifa zaidi juu ya kile ambacho tulikuwa tukikizungumza kwamba waandishi wa habari pia wanahitaji kupata nafasi ya kuhoji baadhi ya mambo sheria, hata kama waandishi wa habari sio na sheria, lakini maswali ambayo hata mwananchi wa kawaida anaweza kujiuliza juu ya hukumu, juu ya maamuzi, juu ya kile ambacho kimeenda hasa katika mienendo yote ya kesi hiyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tuko katika mapambano kuhakikisha kwamba tunapata haki pia ya kujua kilichojificha ndani ya Feisal Salum juu ya hukumu yake ni nini na hitimisho lake ni nini, kwa sababu kamati hiyo ndio kamati ya mwisho. Mara baada ya hapo watu wanaweza kuchukua hatua nyingine, la pengine kwenda CAS kwa ajili ya kesi zaidi, lakini kwa hayo ambayo yamefikiwa ni kwamba Feisal Salum yeye ni mchezaji halali wa Yanga kwa mkataba, lakini kwa upande wao wenyewe anasema hawajatendewa haki. Pengine tusubiri kwa ujumla tuone ni nini ambacho kwa upande wa kamati ya sheria, kwa upande wa TFF wao wataamua nini, maana tumepeleka hoja kwa mkurugenzi wa habari, sheria na masoko, watu tupate muda pia wa kuhoji mambo mengi ambayo yamejificha humo ndani, yakiwemo mambo ya kisheria, lakini bado uhalali wa mkataba huo ambao Feisal Salum alikuwa ameuvunja. Je, bado kuna uhalali wa yeye kuendelea kuwa mchezaji wa Yanga?